Wanafunzi wakukamate.
Nikamate. Achache nikafika kwenye nyumba moja, nilikuwa napita kama umeme.
Eh, eh.
Kaingia kwenye nyumba mpaka chumbani.
Eh.
Yule mama nilimpita.
Mm.
Basi wakapita wanafunzi. Amepita humu, mmemuona? Sijamuona. Yule mama akanitunzia siri, kumbe mimi niko ndani.
Mm. Sawa.
Wakakimbia.
Mm.
Basi wakanitafuta kule kakosa.
Mhm.
Walipoanza kurudi, wanarudi, wakarudi, wakarudi, anakuja ananipa taarifa humo ndani.
Mm.
Sasa hivi naona wanapanda, wanarudi. Basi wakaisha. Ilipofika muda wa saa 6, kwa sababu ndio muda wa shule kufanyaje, mnarudi kwanza saa 6.
Nyumbani, mapumziko.
Haya mapumziko, alafu saa 7 mnafanyaje?
Mnarudi tena.
Mnarudi tena.
Mm.
Basi nikaondoka na mimi nikaenda nyumbani.
Mm.
Sikumwambia mama.
Sawa.
Basi hapo hapo nikapanga safari ya kwamba ngoja niende visiwani.
Sawa.
Nikapanga safari ya kwenda visiwani, shule imenishinda.
Mm.
Kaondoka kaenda visiwani.
Mhm. Mm.
Nikaanza kazi moja kwa moja.
Sawa.
Humo ustawi napita, hata wengine wanani wakikosa hata mtu akwenda naye ziwani naenda mshapo kweli.
Mm. Haraka haraka.
Haraka haraka, yani ilikuwa spidi kali, yani kila kazi naingia.
Mm. Mm.
Kaanza kuwa naenda shule nani ziwani wananipeleka huku nawapikia, napata kahera.
Sawa. Mm. Sawa.
Basi sasa ikaja siku moja niko kule nani ziwani,
Mm. Mm. Mm.
wakaja wale wa ma DJ ambao wanajiita ninja.
Yeah, sawa.
Wakaanza kwamba anayetaka kujifunza kung fu karate ngumi, tunakutana katika kwenye vichaka vya kule.
Yeah. Mm.
Alikuwa anaitwa, kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa kwamba Mayo.
Mayo. Mm.
Basi kule ndo tunakutana kule.
Sawa.
Sasa tukawa tunaenda huko kujifunza kung fu, tunarudi.
Mm. Mhm.
Sasa tunajifunza ngumi kule, wanatufundisha wale ambao
Walimu wajua au wazoefu.
walimu wazoefu, kuruka hivi, piga hivi push up.
Mm. Mm.
Lakini kwa nalilia kupiga soti.
Sarakasi zile ya juu ile.
Ile sarakasi
Mm.
Asi nikawa nimepatamo kidogo.
Mm.
Asi tunaendelea huku, tunaendelea na kazi.
Sawa.
Sasa ikatokea sasa
Sawa.
siku moja akaja tajiri mmoja ambaye alikuwa anaitwa Cosma.
Mm. Mhm. Cosma. Mm.
Alishakufaga zamani.
Sawa.
Ndiye alikuwaga tajiri ananunua dagaa.
Sawa.
Basi akaja ametoka huko Mwanza kupeleka mzigo.
Mm.
Sasa mimi ilikuwa asubuhi, kuna wakwetu maji ya usoni tulikuwa tunanawa pale ziwani.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilikatisha pale kwake, huku ni baa, huku ni nyumba anakolala. Kwa hiyo mimi nilipita hapa katikati.
Mm.
Huu hapo mzigo wa fedha.
Aha.
Fedha ambayo ni ngeni.
Sawa.
5,000 ile noti ya 5,000 ilikuwa ni ile ya twiga, ina twiga.
Eh. Haya twiga, sawa. Eh.
Sasa ile 5,000 ndio imeingia, yani mtu yoyote ambaye hajaiona.
Eh.
Kwa hiyo alipewa hela ngeni ndio ilikuwa imefatuliwa.
Sawa.
Nikaianguka Mungu kainasa ule mzigo.
Ukaiangukamu.
Nikasema sasa ngoja hapa umasikini umefanyaje?
Eh. Eh. Ume nani?
Umeisha.
Asa ngoja hapo sijakuelewa. Kuiangukamu yani umeiokota au ulipi?
Kuokota.
Ah, sawa. Sawa. Ehe.
Basi nikawa nimebeba ile hela.
Eh. Eh.
Nikaileta na wasiwasi pa kuweka.
Mm. Mm.
Nyumba zile zilikuwaga za majani za kujenga siku moja, yani majani mnakata leo, mnakata na tumiti leo, ndo mnatengeneza kanyumba.
Mm. Kameisha haraka haraka tu.
Alafu sasa kale kajumba kangu nilikuwa nimekatengeneza kwa siku moja, kuna watu wanaotoka kule vijijini nyumbani, wakija wanatafuta pa kufikia, wanambebea kamfuko kake, wanampeleka kwako.
Mm. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na watatu
Sawa. Sawa. Jamaa zako wa kijijini.
yani wa kijijini.
Okay.
Sasa nikasema nikipeleka mzigo wangu huu wa hela watauona.
Mm. Na hela ilikuwa kama kiasi gani?
Ile hela ilikuwa 250,000 ya kipindi kile.
Mbona ilikuwa hela nyingi sana?
Acha, ilikuwa ni hela.
Eh.
Hey, mzigo. Yaani ananunua dagaa mpaka anarundika mpaka kule, kwa sababu gunia la dagaa ilikuwa ni shilingi 600.
Yes. Eh.
Mpaka 300 zikishuka 400.
Ilikuwa hela nyingi sana hiyo. 250,000.
Nikaichukua.
Kwa hiyo hivi kwanza alikuwa ameiani, alikuwa ilikuwaje?
Yaani yeye eti alipolewa usiku, yani na pombe walikuwa nakunywa kipindi kile, hali ilikuwaga nzuri sana kipindi kile cha zamani.
Ah, pombe zake. Ah, fedha haikuwa shida sana.
Yani akaibeba, sijui alibebaje hapo, sijui ilidondokaje chini, sikujua mimi hapo.
Okay, sawa. Sawa.
Basi mimi napita ile asubuhi tu ile, yani saa 12 naenda kunawa usoni maji mwaroni. Ndio ilikuwa ni desturi ya watu wote kwenda kunawa mwaroni, na ugeuzo narudi kwenye shughuli zangu.
Ndio ukaianguka hapo.
Hapo hapo
Eh.
nikabeba ule mzigo.
Sawa.
Sasa ukaanza kuniletea sawasi, nifiche wapi?
Sawa. Wakija wale marafiki unawaza uweke wapi? Mm.
Niweke wapi?
Mm.
Basi nilipotoka pale nikaenda ule mzigo, nikapata lile jiwe lilikuwa karibu na nyumba, nikalivuta likakubali. Nimefunga kwenye machakachaka yale ya rambo, nikafunga vizuri, nikapata, alafu nikavuta lile jiwe likakubali, likaenda likakandamiza zile hela.
Sawa.
Sasa nilikuwaga na deni.
Unadaiwa. Sawa.
Nililetwa na boti
Mm.
kunitoa kule sehemu ya Ruanga
Sawa.
kunipeleka Rubiri kisiwani ambako nilikuwa nafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo sikulipa.
Nauli
Kwa hiyo Hamza alikuwa ananidai shilingi 1000
moja. Mm.
na huku katika shughuli zangu ninazozifanya 1000 sijawahi kufanyaje kuiona.
Kuishika. Sawa.
Basi zilipofika zile saa 11 wanaanza kushuka yani zile boti kwa nani, zile boti kuanza kufika kushusha watu.
Sawa.
Na mimi nilikuwa mule njiani hivi nikavisahau kwamba Hamza ananidai shilingi 1000, wakati siku zote nilikuwa namkwepa.
Sawa sawa. Ah, ukijisahau tu ukaenda.
Nikavisahau, nikajisahau.
Eh.
Hey, huyu hapa akanianguka hapo.
Mhm. Eh. Eh.
Akaniambia ulijifanya kupotea kwangu.
Ah.
Nilishaulizaga hadi mpaka kule ulikokuwa unafanyia kazi nilikuta umehama.
Sawa.
Ulihamia wapi? Nikamwambia kwamba nilichukuliwa huko nikaenda huko kwa kina Abduli.
Mm. Mm.
Kwa ndiko ninako nani.
Ndio.
Akasema pita hapa twende.
Mm.
Sasa hao ndio magaidi wenyewe sasa.
Wenye roho mbaya.
Roho ya ukatili.
Mm.
Yaani akisema neno hili moja, nyote mnanyamaza.
Mm. Ah, sawa.
Ndio akaniongoza, kanifikisha pale.
Mhm.
Wakaanza kushusha kuleta mizigo ile.
Mm.
Basi. Nachokuambia.
Mm.
Akasema hapa unavua nguo.
Sawa.
Unakaa kama vile ulivyozaliwa.
Okay.
Alafu unaondoka kuniletea hela yangu.
Nguo zako unaziacha yani.
Na unaziacha hapa.
Eh.
Ole wako uende kule mtu akupe nguo.
Eh. Kwa hiyo uende uchi.
Huyo tutaonana.
Ah, sawa. Hamza amechanganyikiwa.
Na wanamjua kisiwa chote.
Eh.
Sasa nikavua nguo zote nikaziweka chini.
Ukavua kweli? Ukuleta ubishi kidogo?
Nikakaa kama nilivyozaliwa.
Haukuleta ubishi kidogo? Si ulikuwa ushapitia, si ulikuwa umepitia mafunzo yale ya ninja?
Wale hawezi kuleta, hapana, wale walikuwa ni vichomi.
Au ulisahau mafunzo?
Yaani alikuwepo sawa, lakini kwa weka.
Eh.
Yaani wale walikuwa gusi.
Ah, sawa.
Bali alikuwepo mwingine aliyekuwa ni mkuu wa visiwa vyote hivyo, mpaka Ikuza, mpaka huku Kabiga, mpaka huku walikuwa wote wanamjua, alikuwa anaitwa Samado.
Ah. Eh. Sawa.
Yule ndiye alikuwa anatisha visiwa vyote.
Samadolo.
Samado.
Sawa.
Alikuwa ametoroka sijui tu Marekani kwenye mafunzo ya nani ya ukomando.
Ah, sawa.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kupotea ghafla.
Ah, sawa.
Hata kituo cha polisi kule walikuwa wanamjua Muleba. Alikuwa ashikiki yule.
Okay. Mm.
Akitenda jambo akaua vibaya sana. Yaani wanakuja kutafuta, wakimfunga kamba anajifanya mnyenyekevu, akifika mule majini anawaambia kwamba mimi ninaondoka.
Mm. Sawa. Mm.
Anapotea mule majini.
Sawa.
Anakuja kuonekana katika kisiwa chochote.
Mhm.
Basi sasa nilikuwa lile ndio lilikuwa ni grupu. Sasa ungeanzia wapi?
Ah, kweli.
Kwa hiyo nikawa mpole, nikavua. Nilipofika kule, yani nikajiuliza Yani I say, nikaanza kuondoka, watu wananiona kila mmoja wananikusanyikia, umekuwaje kuvua nguo wewe?
Hawakusaidii? Eh.
Nikamwambia nimevuliwa na Hamza. Ah, kwa nini alikuwa anakudai kuja kumlipa?
Mm.
Kasema ndio. Hakuna hata mtu akusema kwamba chukua hii unayodaiwa nenda umlipo uvae nguo zako.
Eh.
Hapana.
Eh.
Nikaja kwa aibu, nikafika pale nilikokuwa nakaa, nikaingia katika mawazo.
Ndio.
Nilipoingia kwenye mawazo sasa, hapa sina ya mzigo wa hera.
Upo.
Nitulie niangalie huku na huku. Basi kama yani Mungu kunisaidia, watu wakawa waonekani, na hilo jiwe ndio nimeenda nikakaa nikalikalia. Basi kachukua ile noti, sijajua aliyezidondosha ni nani, nikabanduamo ile noti moja ya shilingi 5,000.
Sawa. Mm. 5.
Nikaenda.
Sawa.
Alikuwapo mtoto wa shangazi yangu,
Mm.
na mimi ndiye niliyempeleka visiwani
Okay. Kumtoa kijijini.
kumtoa kijijini.
Mm.
Alizama majini akafa,
Ah, sawa.
Marehemu Innocent.
Okay.
Sasa alikuwa ameajiriwa kwenye duka la baba mdogo, na alikuwa ni alistaafu kazi huko kutoka huko Dar es Salaam, sijui alikuwa anafanya katika shirika la sukari sijui nini.
Eh.
Basi akaja, nikaenda pale mimi kwa kumuomba change ya ile noti.
Mm.
Alipoiona hii noti haijajaga hata kuiona.
Mm.
Kumbe kuna hela mpya hivi. Nikasema wewe umeitoa wapi? Akasema mimi hii hela ni ya mtu namdai.
Mm.
Akasema mbona nilisikia eti mjomba ulikuwa unapita humo umevua, ilikuja kawaje?
Mm.
Akasema aliyenivua ni Hamza.
Sawa, mkali.
Mkali tena ndio jina lake hilo.
Mkali Hamza.
Sijui kama yupo, sijui bado mzima.
Eh.
Basi mkali huyo.
Eh.
Basi nikafanyaje,
Eh.
nikabidi nikampa ile noti, akanipa 4,000.
Sawa. Sawa.
Akanipa na 1,000.
Sawa.
Basi ile noti akabaki nayo. Nikaenda mpaka kule kwa Hamza.
Mm.
Akasema umerudi hapo umevaa.
Mhm.
Hapo nikaenda kuvaa vile vinguo ambavyo tulikuwa tunasombea samaki vimechana chanika, ndivyo nilivyoenda kuvaa.
Sawa. Mm.
Basi nikasema nimeleta hela yako.
Mm.
Akasema nikitaka kukupa adhabu kwa sababu wewe umekiuka mimi nilichokuambia.
Sawa.
Nikwambia ulete hela yangu umevua, kwa sababu ulinizungusha sana kukutafuta wewe.
Sawa.
Nikapiga magoti pale, nikamwomba msamaha sana. Basi mke wake hawezi kufurukuta naye mke wake, na wala anaofanya nao kazi wapo wameangalia.
Sawa. Mm.
Kachukua ile hela nikaondoka.
Mhm.
Nikaja nilipofika pale hapo ninakokaa kwangu nikalala usingizi mzito. Sasa ile asubuhi
Sawa.
nikaona yule marehemu Cosmo,
Mm. Tajiri.
tajiri, akasema njoo nikwambie.
Sawa.
Nikaenda, kuna makreti nyumbani kwangu ya bia nataka yapange sehemu moja, sijui nataka shilingi ngapi,
Mm. Sawa. Mhm.
unaweza kuifanya hiyo kazi? Akasema sana, njua mimi ni kibarua.
Eh, sawa. Unafanya kazi nyingi.
Tukaondoka.
Mm.
Tulipofika mule kwenye store yake,
Mm.
akasema haya hapo anza kuyapanga.
Mm.
Nikaingia mule kwenye store nikaanza kuyapanga.
Mm. Mm.
Panga kreti ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm.
Cosmo akaingia, akatoa kisu,
Mm. Mhm.
akasema sina mchezo sasa hivi, sitaki niletee ujinga kwa ajili ya hela yangu,
Mm. Mhm.
ninataka hela yangu.
Mhm.
Hela yangu ilipotea, ni wewe unayo uliokota.
Mm.
Ukisema ukweli, mimi nitakukatia kiasi cha fedha
Mm. Mm.
ambacho utaenda kufungua biashara.
Mm.
Lakini kama hutaniambia ukweli hapa sasa hivi nakuua.
Sawa.
Nikamwambia Cosma, nilishawahi kuja kwako kufanya kazi hapa. Sasa mimi kama wewe kisu ulichoshika, yani kama unaona kwamba nimechukua hela zako, hao ulishawahi kuona mimi ninaingia kwenye baa kuja kunywa pombe hata siku moja hapa?
Mm.
Kwa hiyo hela zako mimi nilizipata pataje?
Mhm.
Hapo machozi yakaja.
Ukaanza kulia. Kinafiki lakini.
Kinafiki halafu yani huwezi kutambua kwamba yani huyu shetani huyu, yani shetani sijui yani akoje.
Eh. Okay.
Mtu zambi ameitenda lakini machozi yafanyaje?
Yanatoka.
Hii.
Mm.
Kama alisema kuona wezi wengi.
Kweli. Wanavyojitetea. Mm.
Akaniogopa kunifanyaje? Akanishika.
Sawa.
Akaenda amenishikilia.
Sawa.
Akanipeleka mpaka ofisini mkuku mkuku.
Mhm. Ofisi ya nini?
Kipindi kwa ofisi walikuwa napiga mpaka na zirai. Yani wewe utasema tu.
Kipigo cha kuhoji mtuhumiwa. Cha kuhoji mtuhumiwa.
Yani utapigwa mpaka utafanyaje?
Utazirai.
Utasema tu. Nikapelekwa mule kwenye ile ofisi imeshakuwa. Basi ilikuwa ni kama unavyoona hapa.
Sawa.
Mavumbi tupu.
Sawa.
Kwa nililala mule mpaka asubuhi. Kwa baraza la sungusungu ilikuwa ni kali sana. Likaja basi wakabidi wanipe muda na Cosma niende nje nielewane naye.
Sawa. Mzungumze.
Cosma akanipeleka nje.
Mm.
Akaniambia maneno, hela zangu ni wewe nazo.
Mm.
Hela zangu uzirudishe kabla hujaanza kipigo.
Mm.
Utapigwa mpaka utaongea. So unajua kipigo cha hapa. Roho ikanisuta kama vile nimwambie, roho ikasema hapana. Yaani wewe anguke kwenye hela hizi na umaskini mlionao nyumbani, alafu eti uchezee? Hapana, si bora ufe kwa ajili ya hela hizi.
Mm, mm, mm.
Nikakataa. Nilipokataa tukarudi mule.
Mm. Sawa.
Akawaelezea. Sungusungu mmoja alikuwa ananipendaga, ndiye alikuwa ni master wangu kunifundisha ngumi.
Sawa.
Akanipeleka nje tena.
Sawa.
Hizo hela useme
Mm.
anayeleta ushahidi ni yule uliyeenda kuchange noti, tena ni mjomba wako.
Dukani.
Kwa hiyo hapa huna pa kukwepa, wakimuita atasema kweli.
Ah, sawa. Mm.
Roho ikasema kwamba nitamke.
Mm.
Roho ikasema hapana.
Eh.
Kataa kabisa.
Eh, eh.
Nikakubali kukataa.
Sawa.
Nikapelekwa kwenye baraza la kuhukumiwa.
Sawa. Mhm.
Wakaleta mizigo ya kuni.
Mm.
Maji ya nasombwa special.
Mm.
Wanamwaga yani mwili wote unarara.
Okay.
Kanza nikarara, fimbo zikanizidi.
Mm.
Nikakimbia katika, yani nikapeleka kichwa kwenye kiti cha mtendaji huko ndani nikakiweka.
Mm.
Huku nikazidi kuzidi fimbo. Nilipoona kilio kikaisha, nikaanza kupigwa hivi hivi.
Mm. Okay.
Ina maana kama mtu aliyekufa gazi asikie kitu.
Hasikii kitu. Mm.
Sasa wakajua kwamba wameniua.
Ah, sawa. Mhm.
Wakasema amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa.
Eh.
Waliposikia kule wakasema tayari ofisini wameshaua mtu.
Mm. Mtu. Mm.
Wote hapa wapigi tena.
Mm.
Basi wakaja watu ambao ni watetezi wakufika pale, ameshakufa mtu huyu.
Sawa. Mm.
Sasa kwa kweli
Mm.
wenda walikuwa wanamsingizia,
Mhm.
maneno yakawa mengi.
Unasikia tu.
Kwa Cosma leo haulali, huwezi kuua mtu wetu, tukakubali.
Mm. Okay. Ikambadilikia.
Ikambalikia
Eh.
Cosma kuligana alikuwa ni mrefu mweupe, akatoka pale, sio wale mkimbizaje wale sungusungu.
Mm. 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 Mm.
Basi baadaye wakaona miguu inajitikisa.
Mm.
Nikatoka kule, wakanichukua wamenibebelea fimbo, nilishavimba kila hata na kidole.
Sawa. Okay.
Damu zinavuja kila sehemu.
Mm.
Walipoenda kuniosha maji, maji yanaingia kumule
Vidonda.
kwenye vidonda, ninaumia sana.
Mm. Mm.
Basi wakanitoko, wakanipeleka kwenye hoteli ya yule Mayo, wakanipa chakula, nikaanza kuuguzwa.
Mm. Mhm.
Lakini sasa wakasema kwamba mtu huyu tumuwinde, siku atakapopanga safari ya kusafiri,
Mm.
hapo ndo tunamkamatia pale, tunamcheki kila kitu.
Sawa. Wakiamini pengine utaondoka na hizo fedha. Sawa.
Basi na mimi nikakaa mule, nikapona, nikaanza na shughuli zile.
Mm.
Basi nikaletewa habari kwamba uko katika kwenye upelelezi mkubwa, uangalizi, siku utakapokundulika na hela
Uangalizi. Mm.
unauawa moja kwa moja.
Sawa.
Kwa hiyo hapo ninatembea na kifo katikati. Kweli unauawa kabisa.
Mm.
Wale walikuwa yani ile ilikuwa ni yani wakishaamua kitu ni kweli.
Sawa sawa.
Basi nikaja nikapanga kwenda nyumbani.
Mm. Mhm.
Hii hela ninaichukuaje?
Mm.
Basi kashindikana. Hauiza nikamate dagaa, nikamate gunia, nichukue zile fedha niweke katikati ya dagaa mule, nifunge lile gunia basi.
Mm. Mm. Mm.
Au watamwaga lile gunia wataziona zile hela.
Eh.
Kasema pana.
Eh.
Kakaza kabisa.
Sawa.
Kaamua kuondoka na tuhela twa vibarua.
Zile ukaziacha. Mhm.
Mule kwenye jiwe.
Mm.
Nikaenda nyumbani.
Sawa.
Kwenda nyumbani nilikaa kama wiki moja.
Walikukagua wakati unaondoka?
Kaguliwa vizuri sana, nikashushwa mpaka boti ile kaniacha.
Ah, sawa. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilikuja kupita boti ya Iramba.
Ah, sawa.
Nikaja nikapitia huko Iramba, nikatokezea Murumo mpaka Katunguru.
Mm. Sawa.
Basi
Mm.
hela zikupatikana.
Mm.
Mimi nikaenda nyumbani, nikamkuta mama jiko limeanguka.
Mm.
Mama yuko kwenye mateso.
Mm.
Basi pale nyumbani hapakaliki.
Mm.
Basi nikabidi mimi mwenyewe nipange safari za
Sawa.
kurudi kule kisiwani.
Mm.
Porudi kule kisiwani, nikafika kule, nilifika kama leo na kwenye boti wananiona, nikashuka wananiona.
Mm.
Nilikarara siku ya kwanza, siku ya pili nikabeba zile hela zangu, nikaingia pale, nilikuwa sina hata begi lolote, nikauvuta ule mtumvi wa kusoza na kasia nilitoa pale kwa mzee alikuwa anaitwa Mzee Edward.
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kuendesha taratibu usiku mwenyewe, naendesha taratibu, nikaenda nikagoa sehemu moja ilikuwa inaitwa Kilele.
Mwenyewe. Mm. Mm. Sawa.
Hapo palikuwa na mtu mmoja na hela anaitwa Mzee Jeremy.
Mzee Jeremy. Tajiri.
Mzee Jeremy tajiri, yeye alikuwa na fedha kipindi hicho na yeye.
Tajiri. Mm. Okay.
Basi nikatua pale mtumvi nikauvuta hivyo, alafu nikaondoka.
Mm.
Saa 11 maboti yanaanza kuondoka, nikapanda nikaja mpaka Katunguru, nikachechemea na hela mpaka nyumbani.
Mhm.
Kitu cha wizi ni wizi, akifanyi chochote, wala hata jiko halikujengwa, starehe za pombe.
Eh. Ehe. Eh.
Ina maana walikuwa wakileta madumu, yani nikawa mfalme.
Wapombe.
Yani nikibebwa na yani nikiamka asubuhi mlangoni kuna watu kama 10 20 na wazee na nini wanakuja ili tuende tuendeleze.
Wamekuja kufanyaje? Wamekuja kufanyaje? Ah, kulewa.
Mtu analewa na njia anaisahau.
Mhm.
Hasikufanya kitu chochote wala hazikununua mbuzi.
Ndio. Mm.
Kitu cha wizi ni wizi.
Mhm.
Basi sasa ikatoka humo nikarudi tena visiwani.
Mm.
Siku moja niko hapo, akaja nani Kristiani.
Mm. Mm.
Lakini huyo Kristiani akawa amenipa kazi ya kulinda mke wake, maana kisiwa kilikuwa ni hatari.
Ah, watu wanatembea na wake za watu. Eh, au?
Ilikuwa ni refu refu, na mke wake alikuwa na baa.
Oh, okay, okay.
Akanipa kumlinda mke wake.
Mm.
Ndio kazi yangu tu.
Okay.
Na akamwambia unalala naye kitanda hiki.
Kimoja.
Basi. Sasa nikilala usiku nastukia yule mama na ananizidi umri, ameshanikumbatia kweli.
Okay.
Sasa kipindi hicho kuna ugonjwa wa ukimwi
Sawa.
ulikuwa unatisha.
Sawa.
Yaani mtu ana nywele zinaisha kichwani, hakuna dawa.
Kulikuwa mna madawa. Mm.
Tulikuwa tunaogopa ugonjwa huo.
Ukiupata umeenda na maji.
Nikasema huyu mwanamke atakuja kufanyaje?
Mm.
Atakuja kuniweza siku moja. Maana alipokuwa akinishika usiku, ninajifanya mimi kusogea huku.
Mm. Okay.
Ikishindikana ninasogea mpaka mbali kule.
Yeah.
Akiamka asubuhi akipika chai, anipi. Kama siku tatu nne amenichukia.
Ah. Ah, sawa.
Hiyo kazi kanishinde kawa ngumu.
Mm.
Nikaona huyu atakuja kunifanyaje?
Kukuletea shida.
Kuniletea shida ya ugonjwa.
Mm.
Kristiani alipokuwa anatoka huko Mwanza na maboti ananiuliza.
Mhm.
Basi siku hiyo nikaja nikamwambia mimi hapana. Hapo zimeshaingia boti za samaki kubeba wanapeleka kiwandani.
Mm.
Na kiwanda kilikuwa kimoja.
Mm.
Kiwanda hicho kilikuwa kiko Musoma cha samaki.
Sawa. Mm.
Kile cha Musoma ndo kilikuja kuzalisha kiwanda cha nani Mkuyuni.
Mm. Mm. Okay.
Pale Mwanza Mkuyuni.
Sawa.
Basi kwa hiyo samaki walikuwa wanazipeleka wapi? Kule Musoma.
Mm.
Basi akawa amenipatia wakina Jasi wakanipenda kwa ajili ya kuwa ninafanya kazi mule ya kusabura.
Yeah.
Basi nikaanza kazi ya kusabura mule. Nilienda karibu tripu mbili, kazi hiyo ikawa ngumu ikanishinda.
Kusabula.
Kutoa maji
Ah, kwenye boti unarusha kurudi kwenye maji, kwenye ziwa.
kwenye boti, mnarusha, kazi ikanishinda.
Ah.
Iliponishinda wakasema bana huyu mtu kazi haifanyiji, bado ni haiwezi.
Mm. Ndio.
Basi katoka pale ndipo nikaajiriwa kwenye karua, kwenye karua moja.
Mhm. Mm.
Nikaajiriwa mule kwenye karua, yani kuna ngama lile mashua, kuna ngama, kuna karua.
Kalua ni nini? Mm.
Karua ni ile ambayo imekatwa huku kwa nyuma kama unavyoona sehemu wanakofungia yale zile injini.
Eh.
Lakini kipindi yani hiyo wanakuwa wamefunga limuti ndio linakuwa linaongoza.
Eh. Sawa.
Basi nikapata hiyo kazi, nikaja nikaingia na kijana mmoja Marie Mdomi, na akapata kazi ya kupika mule, na mimi wakawa nasema kwamba wakanipa kazi ya tena kutoa maji mule kwenye karua. Basi tukawa tunatembea kwa upepo hivyo.
Mm.
Siku moja yani ikatokea tunafikisha mizigo Mwanza, tunabeba chumvi za kuja kwa sababu zilikuwa samaki za chumvi.
Sawa.
Basi tunarudi na chumvi hiyo na vitu mbalimbali, vifaa vya uvuvi, makarabai, hizi taa za kuvua samaki ndio zilikuwepo kabla hizi za sola hazijaja.
Mm.
Basi sijui tukaja tukafika sehemu moja, wakanunua yani paja moja la nani, la nyama ya ng'ombe, wakaliweka humo libichi, akatakate aanze kuwa na kausha.
Mm.
Hiyo ndicho mboga ya kuwa tunafanyaje, tunatumia humo ziwani, kwa sababu tunapiga nanga, yani tunashusha nini nanga, upepo ukikosa zaidi ya wiki au siku tatu mpaka upepo utakaporudi.
Nakula. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo basi sijui alikujaje Mariam Mdomi akaja, sijui alikulala nyama mbichi, sijui yani ni mitego ya shetani hiyo,
Mm.
akaugua tumbo.
Mm.
Sasa mule dawa utazitoa wapi?
Sawa.
Ziwani mko katikati ya maji na upepo haupo kusema kwamba mtakimbia.
Mm.
Kaugua siku ya kwanza, siku ya pili, mchana saa 6 akakata roho Mariam Mdomi.
Mm. Sawa.
Tukabidi tukamuhifadhi hapo, tunalia, tuna huzuni.
Mm.
Tukaanza safari, tukafika sehemu moja inaitwa Kijiweni.
Okay.
Ndio tulishuka pale, tukaenda kwa viongozi tukawataarifu, wakasema naye mjua, nikasema ni mimi, alikuwa ni wanshamba kule.
Mm.
Basi wakatupa eneo la kuzika, wakatusaidia viongozi wa pale, tukazika, tukamaliza, upepo kaingia, tukaanza safari.
Mm.
Tukaenda Mwanza. Aisee, kazi ile nikaichukia.
Mm.
Nikabidi tena nilipotoka Mwanza nikarudi wapi?
Nikarudi nyumbani. Porudi nyumbani shida zinazidi kuwa nyingi.
Ndio.
Hapo vya seminari vilishaisha.
Sawa.
Hapo nilishakuwa mvuvi wa ukweli.
Okay.
Basi niliporudi nyumbani ikabidi tena nirudi tena visiwani. Kazi za kufanya hazipo.
Mm.
Nikaingia katika kwenye uvuvi. Tukaingia katika kwenye mashindano ya kununua maredio yakawa yanakuja Sony, Panasonic hizi za kuweka kanda hizi.
Mm. Cassette.
Kaseti zile. Tunakuja yani kwenye ushindano vijana wa nyumbani. Bila kufika na hiyo haujisikii. Na ukifika nyumbani unahakikisha unainywa pombe.
Ah, sawa.
Unarudi nyumbani bure, unarudi visiwani bure.
Sawa.
Yaani ukifika tu mpaka zile hero na zile zinaisha, unainywa pombe.
Mhm.
Basi yani nikawa yani nikifika nampeleka mzazi wangu kwenye baa, yani wakawa wananitegemea
Mm.
kwa ajili ya pombe nini na tunakunywa.
Sawa.
Na mimi hapo ni mnywaji wa uhakika.
Mhm.
Basi sasa siku moja nikaenda nikapata tena kazi.
Mm.
Hiyo kazi ilikuwa ni ya ngama, hiyo sio Karua.
Mm.
Ilikuwa ni ya Mariamu Uruta.
Mm.
Kapakia madaga, wakanipa kazi mule ya kutoa maji. Nikaenda, tulipoenda kule nani tukafika Mwanza. Sasa wakashusha mzigo siku ya kwanza, siku ya pili tukabidi tupaki, tulikuwa tunamaliza muda. Ila tukifika jioni pale Mwaroni tunarudi kwenye mtumvi mule ndo tunalala. Kwenye chombo chetu mule ndo tunalala. Hapo Mwaroni ilikuwa bado kabla huku Kitana hajaonekana. Ina maana aliyokuwa akiwepo pale walikuwepo wakina Maforonya. Yule Maforonya ndiye alikuwa alikuja kujenga gorofa moja kule nani Furahisha ya Victoria.
Sawa.
Sasa ndio walikuwa pale alipo hapo Kitana alipoweka utajiri wake kila kitu hapo. Hapo palikuwa ni matingatinga, yani vijana waroaji wa kuroa tule tu samaki walikuwa naamkia hapo.
Sawa.
Basi sasa kawa nimepaki pale siku hiyo, siku ya pili ya tatu nikapandisha, alikuwepo baba yangu mdogo anaishi Nyamanoro. Nikabidi niende kumtembelea kumwangalia kule Mwanza. Pafika Nyamanoro, ninapanda kwenye kamlima